السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي خلق كل شيء فقدره تقديرا وفاوت بين خلقه في ذواتهم وصفاتهم وأعمالهم حكمة وتدبيرا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وكان الله على كل شيء قديرا. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله الله إلى الناس كافة بشيرا ونذيرا. ثم أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نعوذ بالله من شرور أهل النار. أوصيكم وإياي بتقوى الله فقد فاز المتقون. يقول الله سبحانه وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wausieni na kujihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunaendelea na maudhui yetu leo. Tunaanza maana ya la ilaha illa Allah. Juu wiki iliyopita tulizungumza shahada. Maana yake ni mtu ni lazima awe na ilmu na ujuzi kwanza, kisha awe na yakini nayo. Ni nini maana ya la ilaha illa Allah? Maana yake mwenye kitabu tunachokisoma asema ai, maana yake la maabuda haqqun illa Allah, hakuna anayestahiki kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah tabaraka wa taala. Wa huwa fi mawadhi'in fi alqur'ani wa ya'tika fi qawli al-Buqa'i sariha. Na hiyo maana ya la ilaha illa Allah tunaipata kwenye sehemu nyingi katika Qur'an, na itakujia kwenye kauli ya Buqa'i, mmoja katika mufassir wa Qur'an, itakuja mbele ya kitabu kama vile mwandishi alivyotuelezea. Qauluhu, neno lake, wahdahu, peke yake, ta'kidun lilithbati, ni kutilia mkazo katika kule kuthibitisha. Sharika lahu, hana mshirika na yeye Allah subhanahu wa ta'ala, hakushirikiana na yoyote, na katika ufalme wake hana mshirika na yoyote, si malaika wala si mtume yoyote. Allah subhanahu wa ta'ala ni mpweke katika kuumba kwake na katika kutenda kazi kwake, hakuna yoyote mshirika na yeye. La sharika lahu ta'kidun linnafi, hii la sharika lahu, hakuna mshirika na yeye, ni kutilia mkazo katika kukataa. Qala al-Hafidh kama qala ta'ala, asema Hafidh kama vile alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa ilahukum ilahun wahidun la ilaha illa huwa arrahmanur rahim. Wa ilahukum, na Mola wenu enyi binadamu, ilahun wahidun, ni Mola mmoja, la ilaha, hapana mola anayestahiki kuabudiwa kwa haki illa huwa, isipokuwa yeye, Arrahmanu, mwingi wa rehma, anayewarehemu wazuri na waovu hapa duniani, Arrahim, atakayewarehemu wema peke yao siku ya akhira.
Suratul Baqara aya ya 163. Ay wa ilahukum alhaq alhaqiqi bilibada, ay na Mola wenu aliye anastahiki na ambaye ni Mola wa haki katika kuabudiwa, ilahun wahidun, ni Mola mmoja. La ilaha, hapana mola anastahiki kuabudiwa, mustahiqun laha, anastahiki hiyo ibada, illa huwa, isipokuwa yeye. Fala tushriku bihi ahadan, musimshirikishe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na yoyote. Mola anastahiki kuabudiwa ni Mola mmoja, musimshirikishe Mola wenu Mola Subhanahu wa Ta'ala na kitu chochote. Msimshirikishe Mwenyezi Mungu na masanamu, enyi Mayahudi, enyi Makuraishi. Aya iliteremka Makka kama vile tutakavyoelezea. Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya Makuraishi kukataa kusema hili neno tulilonalo, neno ambalo kwamba ni zito, walilikataa kulisema kwa sababu walielewa maana yake, mpaka Mtume ikabidi apanda kwenye majabali awanadi Makuraishi kwa majina, akawaita watu wake wa nyumbani Banu Hashim, akawaita Banu Abdi Manaf, akawaita Banu Abdu Shams, akamuita khalati yake au mama mdogo wa shangazi yake, akamuita shangazi yake kwa jina Safiya, ya Safiya binti Abdul Muttalib, anqidhi nafsaki minan nari, jiokoe nafsi yako na moto wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Asikome hapo Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, ya Fatima binti Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, salini min mali ma shi'ti, niulize au niombe mali yangu unavyotaka. Fa inni la ughni anki min Allahi shay'a, mimi siwezi kukusaidia mbele ya Mwenyezi Mungu na chochote. Naam, baada ya Mtume kusema hivi, ilipoteremka hii aya wa andhir ashirataka alaqrabin, bado walikuwa na kibri, wanavutana na Mtume sallallahu alayhi wasallam kuhusiana na la ilaha illa Allah, mpaka wakimwambia aja'ala al-alihata ilahan wahida inna hadha la shay'un ujab. Ni maneno ambayo kwamba kama kejeli wanamuonesha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ni maneno ukiyasoma kwenye Qur'ani unaona ni kama maneno ya watu ambaye wale wapumbavu wasiokuwa na akili wanaleta ile maneno ya kutaka kumuudhi Mtume sallallahu alayhi wasallam na kumfanyia istihza, kumuuliza aja'ala al-alihata ilahan wahida, wewe unataka kufanya miungu yote hii haina kazi, Mungu ni mmoja peke yake. Inna hadha la shay'un ujab, hili ni jambo la kushangaza, umetuletea kitu ambacho kwamba chatushangaza sisi, watuambia tuseme la ilaha illa Allah, kuwa hii miungu yote Lata, Manata na wengineyo wote hawana kazi, Mungu anayefanya kazi ni huyo huyo mmoja. Hili ni jambo la kushangaza. Ndio Mtume alipoambiwa andhir ashirataka alaqrabin, akawaita kabila baada ya kabila, makabila yote ya Makureishi akawanadi. Mwisho akaanza kuingia ndani ya nyumba yake, akawaita moja baada ya moja mpaka mwisho akamalizia na binti yake akimwambia, mimi ikiwa hupigi shahada, husemi hii la ilaha illa Allah, basi kumbuka Fatima, mimi siwezi kukusaidia, ama mali nitakupa, mali ni wewe ni mtoto wangu, niombe mali nitakupa. Masala ya mali ni mambo ya kidunia, ama masala ya kesho akhira, ikiwa hupigi shahada, basi kumbuka tutakuwa mbali mbali na wewe. Tuangalie yaliyotokea. Fatima alimkubali Mtume sallallahu alayhi wasallam, Safia alimkubali Mtume sallallahu alayhi wasallam, ambaye kwamba ni Safia binti Abdul Muttalib. Watu wake wa karibu ambaye kwamba waliyempiga vita Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni ammi yake Abu Lahab, Abu Lahab ibn Abdul Muttalib na Safia binti Abdul Muttalib. Safia akamkubali Mtume, Abu Lahab akamkataa. Baada ya Mtume kuwanadi mmoja baada ya mmoja kuambia mimi siwezi kuwasaidieni, pigeni shahada ndiyo nitakayowasaidia. Lakini tumwangalie Abu Lahab ambaye mtu wa karibu wa nasaba ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, ammi yake tu alikataa kupiga shahada na akawa ndiye adui namba moja wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ndani ya mji wa Makka, akimuonesha Mtume kila aina ya madharau. Mwisho wake alimalizikia motoni, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haangalii nasaba ya mtu Wala Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hana haja na nasaba. Leo utapata kuna mtu aweza kujigamba mimi nasaba yangu ni fulani. Mbele Allah Tabaraka wa Ta'ala watu wote ni sawa sawa, hakuna nasaba. Mwenyezi Mungu atamuhisabu mja wake kulingana na amali zake alizotenda duniani. Ingekuwa peponi kuingiwa kwa nasaba, basi Abu Lahab angekuwa ni mtu wa kwanza kuingia peponi, kwa sababu ni ami yake tu Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mwenyezi Mungu awaambia Makuraishi, Mola wenu ni Mola mmoja anastahiki kuabudiwa, hapana mola anastahiki kuabudiwa isipokuwa yeye. Fala tushriku bihi shay'a, msimshirikishe Allah tabaraka wa taala na chochote. Tafsirul Manar juzu ya pili safha ya 45. Qala Ibnu Abbas radhiyallahu anhu, asema Ibnu Abbas, jina lake ni Abdullahi mtoto wa Abbas ibnu Abdul Muttalib, ni ibnu ammi yake Mtume sallallahu alayhi wasallam, atuambia qalat kufaru Quraish, makufari wa Kiquraishi walimwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ya Muhammad, ewe Muhammad, ansib lana rabbuk, tupe nasaba ya Mola wako. Faanzala Allahu ta'ala, Mwenyezi Mungu akaiteremsha Suratul Ikhlas, Suratul Ikhlas, qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Wa hadhihi alaya, na hii aya ambayo kwamba tulionayo leo, wa ilahukum ilahun wahidun wa kana lilmushrikina 360 sanama. Wao walimuuliza Mungu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam nasaba yake, au awaelezee Mungu wake ni atoka wapi. Wao wenyewe wakati huo wanapozungumza haya wana mijisanamu 360. Fabayyana Allahu subhanahu wa ta'ala annahu wahidun, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala akawabainishia kumteremshia Mtume Muhammad majibu ya Makureishi kuwa yeye Mwenyezi Mungu ni mmoja, tena lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad, fa ilahukum ilahun wahidun, Mola wenu anastahiki kuabudiwa, ilahun ni Mola, wahidun mmoja, la ilaha illa huwa. La ilaha illa huwa nafyun wa ithbatun. La ya kwanza ni ya kukataa kuwa hapana ilaha mola, hakuna mola, hii ni nafyun. Illa huwa unathibitisha, illa ni ya kuthibitisha, huwa isipokuwa yeye. La ilaha illa huwa nafyun wa ithbatun, awwaluha kufrun wa akhiruha imanun. Ya mwanzo ya kukataa bila ya kuunganisha ya pili itakuwa ni ukafiri. Utakapo binadamu kusema la ilaha, hapana mola, ukanyamaza hapa, ukawa hukuendelea mbele, huyu tayari ni ukafiri. Lazima ipatikane kiunganishi kinayounganisha ya kuthibitisha sasa, illa huwa, isipokuwa yeye. Wakati mtu atakapothibitisha baada ya kukataa, atakuwa tayari ya pili ni kiunganishi cha iman. Wa maanahu, na maana yake, la maabuda illa Allah, hakuna anayestahiki kuabudiwa illa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kumbuka ibada ni kila kitu ambacho kwamba kinamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na akakiridhia. Al-ibadatu ismun jami'un likulli ma yuhibbuhu Allahu Ta'ala wa yardahu min al-aqwali wal a'mali al-batina wal a'mali adh-dhahira wal batina. Ibada ni jina lililokusanya mambo yote yanayempendeza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na akayaridhia, kutokamana na amali za mtu, kutokamana na amali zilizokuwa wazi na zilizofichana. Hii ndiyo ibada. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye hii aya atuambia Fa inna Allaha jalla thanauhu, hakika ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetukuka, dhakara hadha almaana fi kitabihi nafyan wa ithbata, ametaja hii maana ya la ilaha illa Allah katika kukataa na katika kuthibitisha. Wakararahu, na akaikariri ndani ya Qur'ani, si mara moja si mara mbili, ikawa inaenda ikijirudia kuwa hapana anastahili kuabudiwa isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa wa'ada bithawabi aljazil liqailihi, na akaihidiwa yule ambaye kwamba atakayelisema hili neno atapata thawabu zilizokuwa nyingi sana, ala lisani nabiyihi sallallahu alayhi wasallam, kwa kupitia ulimi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hadithi tunaipata kwa Muwatta, kitabu cha Imam Malik. Pia hadithi ni muttafaqun alayhi, ambaye kwamba unaipata kwa Sahihu al-Bukhari na Sahihu Muslim wa ghairihim, na wengineyo waliandika kwenye vitabu vao vya hadithi wasiokuwa hao tuliowataja. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man kana akhira kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna. Tuangalie hiki kalima kilivyokuwa kitukufu, kalima ambapo kwamba hakiwezi kuwa na thamani aina yoyote, hakiwezi kutiwa thamani aina yoyote. Ni kalima ambacho kwamba kisiyekuwa na mfano wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuthibitishia uzito wa hiki kalima, asema yoyote maneno yake ya mwisho yatakuwa ni la ilaha illa Allah, hapana mola anastahili kuabudiwa isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, dakhala aljanna, atakuwa ni mwenye kuingia peponi. Kisa cha kuhuzunisha, wakati mlezi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ndio tukasema na tunarudia kusema kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haangalii nasaba ya mtu. Wakati ami yake Mtume sallallahu alayhi wasallam yuko kitandani, maradhi yake mwisho, Mtume amwangalia, ajua wazi huyu sasa si wetu tena, huyu yuaenda kwenye ulimwengu mwingine, anatoka duniani. Mtume akapendelea ami yake aondoke kwenye huu ulimwengu na kalima hiki kilichokuwa kitukufu. Akakaa anamsikitikia ami yake yuko kwenye sakaratul maut, akamwambia ammi, kul la ilaha illa Allah, kalima. Ami yangu, sema la ilaha illa Allah, ni neno au ni kalima. Kalima hii utakapokisema wewe na ukakata roho, ami yangu, kumbuka ni kalima mimi nitakwenda kuwa ni hoja yangu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, niweze kukutetea. Lakini tuangalie, asiyejaliwa mema huwezi kumuongoza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuhusu Abu Talib aambiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Wewe Mtume Muhammad huwezi kumuongoza yule unayempenda wewe, lakini Mwenyezi Mungu anamuongoza yule anayemtaka. Mtume sallallahu alayhi wasallam anamuomba ammi yake aseme hiki kalima, lakini makafiri wa Kikureishi walikuwa wako mbele ya Abu Talib hapa kwenye sakaratul maut, wakamwambia Abu Talib, dakika ya mwisho utaondoka kwenye dini uliyekuwa nayo, utamfuata Muhammad. Hapa Abu Talib akasema kalima kilikuwa kizito, akamwambia Mtume Muhammad, mimi niko na dini ya baba yangu Abdul Muttalib. Akawa ni mwenye kufa hali ya kuwa si Muislamu. Na mtu kama huyu ni mtu aliyepigania Uislamu, lakini kupigania Uislamu hakupigania Uislamu kama Uislamu, bali alipigania Uislamu kama kumsaidia mtoto wa ndugu yake ambaye kwamba saa hiyo ni mtoto wake, yeye ndiye mlezi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akasimama na Mtume Muhammad kwa hali na mali, Lolote lile Makuraishi wanalotaka yeye yuko tayari kusimama na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na haka ndivyo ilivyokuwa mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam kuondoka Abu Talib duniani, ndio maudhi yakazidi mpaka Makuraishi wakaweza kumuudhi Mtume mpaka Mtume ikabidi ahame mji wa Makka. Lakini tumwangalieni Abu Talib kukataa kuisema hii kalima ya la ilaha illa Allah peke yake. Ni kalima ni rahisi kuisema kwa ulimi, lakini kwa ulimi haitoshi. Kwa ulimi peke yake, ndugu katika iman, hii kalima haimfai mtu. Ni lazima la ilaha illa Allah mtu aiseme kwa moyo wake, uiseme kwa yaqin, uwe na yaqini nayo kwanza, ikite kwenye moyo wako, kisha ndio itoke kwa ulimi. Lau ingekuwa ulimi yatosha peke yake kama vile Jahmia wanavyosema na Murjia wanavyosema, basi ingekuwa hakuna mtu anaitwa munafiki. Lakini tuwaangalie munafiqin pia walikuja mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na wakamkubali Mtume sallallahu alaihi wasallam na wakamkubali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini wakawa wanasema kwa ulimi, ndani ya moyo hakuna kitu. La ilaha illa Allah ikawa haikuwasaidia chochote. Walmaqsudu, na makusudio yake hii hadithi tuliisoma, man kana akhira kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna, na makusudio yake alqalbu lallisan, ni kusema kwa moyo, itoke ndani ya moyo, sio kwa ulimi peke yake. Falau qala la ilaha wa mu'taqaduhu wa dhamiruhu alwahdaniyya wama yajibu lahu min as-sifati lakana min ahli aljanna biittifaqi ahli sunna. Yeyote atakayesema la ilaha illa Allah kwa kuitakidi kwake kwa moyo wake kuwa hapana anayestahiki kuabudiwa isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ukisujudu msujudie Allah, ukiinua mikono elekea kwa Allah, ibada zako unazofanya uzifanye kwa ajili ya Allah kwa ikhlas na nia ya kutoka ndani ya moyo kuwa haya ninayotenda mimi nayatenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Asema mufassir wa jami' li ahkami al-Quran Tafsiru al-Qurtubi, asema makusudio yake alqalbu lal-lisan, iwe inatoka ndani ya moyo, sio mtu kusema kwa ncha ya ulimi. Na lau mtu atasema la ilaha illa Allah, mtu atasema la ilaha illa Allah na akaitakidi na dhamiri zake ikawa ni kumpokesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mambo ambayo kwamba ni wajibu juu yake kutokamana na sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bila ya kubadili sifa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakana min ahli aljanna, atakuwa mtu huyu ni miongoni mwa watu wa peponi. Ja'alana Allahu wa iyyakum min ahli aljanna, Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni miongoni mwa watu wa peponi. Biittifaqi ahli sunna, kwa ittifaq ya ahli sunna wal jamaa, bila ya kupatikana mmoja kuleta upinzani kuhusu maneno haya. Maneno haya tumeyatoa kwenye tafsir Al-Jami' li ahkami al-Quran juzu ya pili safha ya 180 mpaka safha ya 189, Tafsiru al-Qurtubi, tafsiri inayojulikana kama Tafsiru al-Qurtubi. Asema Ibn Kathir katika kuitafsiri hili neno, wa ilahukum ilahun wahidun la ilaha illa huwa arrahmanur rahim. Asemaje Ibn Kathir? Ibn Kathir asema yukhbiru ta'ala an tafarrudihi bil ilahiyya wa annahu la sharika lahu wa la adila lahu bal huwa Allahu alwahid alahad alfard as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad la ilaha illa huwa wa annahu arrahmanur rahim. Maneno mazito ndugu katika imani, maneno mazito. Leo utapata mtu aweza kusimama kwenye mimbar apigia debe ushirikina, bali akisema kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa hahofii umma wake ushirikina.
Bali waweza kupata mtu akwambia Mwenyezi Mungu si ahad, bali Mwenyezi Mungu ni wahid. Yani kutaka kuleta kuvuruga tu kwenye dini na yeye ajulikane amezungumza. Lakini tuangalie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyosema na wanazuoni wa kitafsiri wanavyochambua haya maneno. Asema Ibn Kathir, Mwenyezi Mungu atupa habari katika kupwekeka kwake kuwa yeye ni Mungu anastahiki kuabudiwa, wa annahu, hakika yake yeye Allah tabaraka wa taala, la sharika lahu, hana mshirika na yeye, hakuna mshirika na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, si katika kuumba, si katika kuabudiwa. Yoyote, hata kama mtu ni nani atakayemchanganya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mwingine katika kumwabudu, basi akumbuke yeye ibada zake anaregeshewa mwenyewe na yeye ni mushrik. Awe na dini aina yoyote ile anahitaja kuwa ni dini yake, hata akadai kuwa mimi ni Muislamu, wa ana minal muslimina, aseme na mimi ni miongoni mwa Waislamu, kisha akachukua ibada zake akazifanya kupitia kwa mtu mwingine kiumbe kama yeye, awe ni mtume, awe ni malaika, awe ni jini, liwe ni jabali, liwe ni pango, uwe ni mti, chochote kitakachokuwa, ukaenda ukafanya ibada kupitia viumbe vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wewe ni mushrik, na la ilaha illa Allah ya mtu huyu itakuwa imekwisha futika, hana la ilaha illa Allah, kwani itakuwa la ilaha illa Allah bado hajaisema kwa moyo wake. Ndio Ibn Kathir asema Mola ambaye kwamba la sharika lahu, hana mshirika, wala adila lahu, wala hana mfano wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bal huwa Allahu, bali yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni Allah, ni Mola Alwahid Al-Ahad. Alwahidu mmoja, Al-Ahadu aliyepokeka, Alfardu mmoja ambaye aliyepokeka, Al-Samadu anayetegemewa na viumbe vyake, alladhi mola ambaye la ilaha illa huwa, hapana mola anastahiki kuabudiwa isipokuwa yeye. Wa annahu, na hakika yake Allah tabaraka wa taala, Arrahman, ni mwingi wa rehma, mwenye kuwarehemu wema na waovu hapa duniani. Arrahim, mwingi wa rehma, mwenye kuwarehemu wema peke yao siku ya hisabu. Wa fil hadithi, na imepokewa kwenye hadith, an Asma binti Yazid an Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, imepokewa na Asma binti Yazid, mpokea kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, qala ismullahi al-a'zam fi hataini al-ayatain, jina la Mwenyezi Mungu lililokuwa tukufu liko katika hizi aya mbili zilizokuwa tukufu. Aya ya kwanza ni hii, wa ilahukum ilahun wahidun la ilaha illa huwa arrahmanur rahim, na aya nyingine ni alif lam mim Allahu la ilaha illa huwa, suratu Ali Imran. Tafsir Ibn Kathir juzu ya kwanza. Wa qawluhu ta'ala, na tunaendelea kwenye kitabu, waqala, na akasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wama arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Ndio ule mwenye kitabu mbele kule atuambia Mwenyezi Mungu amelikariri hili neno sana kwenye Qur'ani. Aya nyingi zimekuja ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu kulikariri hili neno. Mwenyezi Mungu amwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, wama arsalna, hatukumtumiliza, min qablika, kabla yako wewe Muhammad, min rasulin, mjumbe yoyote hapa duniani, illa nuhi, isipokuwa tunampa ufunuo na kumletea wahi, annahu la ilaha illa ana fa'budun, ya kuwa hapana mola anastahiki kuabudiwa isipokuwa mimi, fa'budun, kujeni muni abudu. Suratul Anbiya aya ya 25. Umma wote uliyemtangulia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kuanzia Mtume Adam alayhi salatu wassalam, wote neno walilokuja nalo duniani ni la ilaha illa Allah. Hakuna mtume aliyekuja duniani akaleta neno lingine, kwa sababu la ilaha illa Allah ni moja katika usulu din, ndiyo mizizi ya dini. Hakuna yoyote aliyekubalika kuwa ni Muislamu, kuwa ni mfuasi wa mtume yoyote bila ya kulisema hili neno la ilaha illa Allah. Kisha tena baada ya hapo utakuja leta shahada ya pili kama vile tutakavyoizungumza, kumkubali yule mtume uliyetumiliziwa. Sisi mtume wetu ni mtume wa mwisho, hakuna mtume baada yake, ni la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Naam, asema mufassir kwenye tafsiru al-Qurtubi, asema kwenye hii aya tuliisoma iliyoko kwenye Suratul Anbiya aya ya 25, ay qulna liljami', tuliwaambia wote wale mitume waliokutangulia, ikiwa ni Isa, Musa, Ibrahim, Yunus, Yusuf, Ayub, Yaqub, wote walikuja na neno hili moja, la ilaha illa Allah. Qulna liljami' la ilaha illa Allah. Faadillatu al-aqli shahidatun annahu la sharika lahu. Dalili za kiakili, binadamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempambanua na kiumbe yoyote. Binadamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa neema iliye kubwa, neema ya akili. Kwa hivyo dalili za kiakili za kubali na za shuhudia ya kuwa hapana mola, mola hana mshirika, annahu la sharika lahu, ya kuwa yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hana mshirika na yeye. Kwenye aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, lau kana fihima alihatun illa Allahu lafasadata, lau kungekuwepo miungu mengine pamoja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mambo yangeharibika. Leo Mungu wa pili angesema mimi nataka mvua inyeshe, Mungu mwingine angesema mimi leo ni siku ya jua, hapa kungeharibika. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kupeleka mambo, yeye peke yake ndiye muumba na yeye ndiye anaendesha ulimwengu na ndiye anaendesha mambo yote yaliyomo juu ya mbingu na chini kwenye ardhi. Lau kungekuwa kuna Mungu mwingine, basi lazima siku moja wangekhtalifiana. Lau kana fihima alihatun illa Allahu lafasadata. Kwa hivyo Qurtubi atuambia faadillatul aqli, dalili za kiakili kwanza, shahidatun, zinashuhudia annahu la sharika lahu, ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala hana mshirika. Wanaqli an jamii al-anbiya'i mawjudun, na dalili za kunukuliwa kwa mitume yote waliyetangulia. Kama hii aya tuliyoisoma, Mwenyezi Mungu atupa ithbat ya kuwa mitume waliyetangulia kiakili tu kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na mitume waliyemtangulia yeye wote kazi yao waliyekuja nayo ni moja, ya kuja kuwatoa watu kuwaabudu viumbe waende wamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Mwenyezi Mungu akatutilia mkazo kwenye Qur'ani kutubainishia ya kuwa mitume yote kazi waliyekuja nayo mwanzo, mtume akisimama akitumilizwa kwenda kwa watu wake anakwenda na hili neno la la ilaha illa Allah. Wanaql an jamii al-anbiya'i mawjudun, na dalili za nakli za kupokewa kwa mitume yote zipo. Waqala Qatada, na amesema Qatada, huyu ni mmoja katika wanazuoni wa tafsir, asema Qatada, lam yursal nabiyyun, hakutumilizwa mtume yoyote illa bitauhidi, isipokuwa kwa tauhidi.
Washarai'u mukhtalifa, na sheria zinatofautiana. Sheria ya Ayub sio sheria yetu ummati Muhammad. Sheria ya Yaqub sio sheria yetu tulionayo sisi saa hii ummati Muhammad. Sheria pia ya Mtume Isa ambaye kwamba ndiye aliyekuja baada yake yeye akaja Mtume sallallahu alayhi wasallam, sio sheria za Mtume Isa tulizo nazo sisi. Tuna sheria zingine na sheria zinakhtalifiana, kila mtume akipelekewa sheria aina yake, lakini hili neno lilikuwa ni moja. Ama sheria yawezekana kuwa kitu ambacho kwamba kilikuwa ni haramu kwao kwetu kikawa halali, na kitu kilikuwa ni halali kwetu kwao kikawa ni nini? Ni haramu. Naam. Washarai'u mukhtalifa, na sheria zinakhtalifiana, fi taurati, katika Taurati, walinjili, na kwa Injili, walqurani, na Qurani, sheria zinakhtalifiana. Wa kullu dhalika ala al-ikhlasi wat-tauhid, na yote hayo ya hiyo la ilaha illa Allah ni yatakikana kwa ikhlas na tauhid. Wa kullu dhalika, na yote hayo, ala al-ikhlasi, yawe ni juu ya ikhlasi, wa tauhid, na kumpokesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aljami'u li ahkami al-Qur'ani, juzu ya 11 safha ya 190. Wa yaqulu at-Tabari, na asema at-Tabari, yaqulu Allahu Subhanahu wa Ta'ala, asema Mwenyezi Mungu kwenye hii aya ya Suratul Anbiya, wama arsalna ya Muhammad min qablika min rasulin, hatukumtuma ewe Muhammad kabla yako kutokamana na wajumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mitume, ila ummatin min al-umami, kwa umma miongoni mwa umma waliyekuwa kwenye hii ardhi, illa nuhi ilaihi, isipokuwa tukimfunulia huyu mjumbe na tukimpa wahi huyu mtume, annahu la ma'buda fi samawati wal ardi tuslihu al-ibada lahu siwaya fa'budun, hakuna anayestahiki kuabudiwa juu ya mbingu wala kwenye ardhi ambaye anaweza na yeye kuabudiwa isipokuwa mimi Allah tabaraka wa taala, fa'budun, basi enyi binadamu muje muniabudu mimi. Yaqul fakhlisu li alibada, fanyeni ikhlas kunichakasia mimi ibada zenu, wa afridu li aluluhiya, na muwe ni wenye kunipokesha mimi kwenye ibada zenu. Hadathana Yazid qala hadathana Sa'id an Qatada qawluhu wama arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilayhi qala arsaltu ar-rusula bil ikhlasi wat-tauhid. Asema Qatada, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye hii aya maana yake asema tuliwatuma mitume kwa ikhlas, kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuifanya ibada kwa ajili ya Allah Tabaraka wa Ta'ala, wa tauhid, na kumpwekesha yeye peke yake. Usichanganye katika ibada zako na mtu yoyote. Ndio kazi waliyekuja nayo mitume yote, kazi hii waliifanya mitume yote. La yuqbalu minhum, haikubaliki ibada ya yoyote bila ya ikhlasi na tauhidi. Qala Abu Ja'far, asema Abu Ja'far huyu ambaye kwamba ni At-Tabari, asema adhunnuhu annahu qala amalun hatta yaqulu wa yuqarribu wa yaqirru bihi. Asema la yuqbalu minhum amalun hatta yaqulu wa yaqirru bihi, hakubaliki mtu amali yake mpaka kwanza amkubali Allah tabaraka wa taala kuwa yeye ndiye Mola anastahiki kuabudiwa, hakuna yoyote mwingine anastahiki kuabudiwa pamoja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kulikubali na kulisema hili neno, ndiyo amali za mja ndiyo zitakubalika. Washarai'u mukhtalifa, na sheria zinakhtalifiana, fi taurati, katika Taurati. Wa shari'atun Asema washarai'u mukhtalifa, na sheria zinakhtalifiana. Fi taurati sharia, katika Taurati kuna sheria yake. Wa fil injili sharia, na kwenye Injili kuna sheria yake. Wa fil Qur'ani sharia, na kwenye Qur'ani kuna sheria. Ama sheria na aina ya kufanya ibada zinakhtalifiana. Kuna mambo waliyeambiwa umma waliyetangulia kuyafanya, sisi hatukuambiwa, na kuna mambo tuliambiwa sisi kuyafanya ummati Muhammad, wao hawakuambiwa. Hii ndio sheria. Ama la ilaha illa Allah ni binadamu wote ni lazima waliseme hili neno. Wa fil Qur'ani shari'atun, na katika Qur'ani kuna sharia halalun wa haramun, halali na haramu. Wa hadha kulluhu, na haya yote At-Tabari asema fil ikhlasi lillahi wat-tauhid lahu, ni mtu kwanza amali wakati anapoifanya aifanye kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni moja katika sharti za kukubalika amali zetu. Mtu atakapofanya amali bila ya ikhlasi, akumbuke siku ya Kiyama hatopata chochote mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waqadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an manthura. Kuna watu wanajipiga na vikanda hapa duniani, siku ya hisabu zile amali zao zitakusanywa kusanywa kisha zitapeperushwa kama vumbi. Unaziona hizo swala zenda zake, hizo zaka zenda zake, hizo saumu ambazo kwamba ukifunga ukifuata upepo hufungi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, zote utaziona zile zaenda na huwezi kuzishika. Wakadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an manthura, ni kama vumbi lililopeperushwa. Khasara, ya lal khasara. Kwa nini? Kwa sababu moja, sababu za mtu kulipo malipo haya mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alifanya amali ile kwa ajili ya watu, hakufanya amali ile kwa ajili ya Mola wa watu. Ima mtu alifanya aweze kusifiwa, ima mtu alifanya watu wamuone, ima mtu alifanya apate cheo, ima mtu alifanya kwa malengo yake ya kidunia. Ndio kwenye hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi iliyokuwa mzito kabisa, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ataletwa binadamu mbele ya Allah tabaraka wa taala. Mtu kama huyu awe alikufa kwenye uwanja wa jihad, alikwenda na upanga wake akapigana mpaka akawa ni mwenye kutoka roho hapo, na twajua malipo ya shahid. Lakini atakapokwenda mbele Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataulizwa, haya bwana mkubwa, tupe habari vipi? Aseme, ya Allah, nilipigana mimi kwa ajili yako mpaka nikawa ni mwenye kufa kwenye uwanja wa jihad. Allah tabaraka wa taala amwambie, kadhabta, umesema urongo. Ulipigana liyuqal fulanun jari, ulipigana ili watu wakuone kwenye uwanja vile unavyochamba kwenye uwanja, vile unavyopigana kwenye uwanja, ili watu waseme kuwa wewe ni hodari, wewe ni shujaa, hujali, wapigana kifua mbele, hujali kufa. Faqad qila, na hili lilizungumzwa duniani, wewe mbele yangu huna kitu hapa. Waamrishe malaika wamkamate kamate hapo, wamfunge funge minyororo, wamburure mpaka kwenye moto wa Jahannam. Na hivyo hivyo mwenye ilmu, na hivyo hivyo mithali zinapigwa kwa amali zote binadamu anazozifanya. Ikiwa mtu hakuifanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akumbuke siku ya hisabu ataulizwa, na Mwenyezi Mungu anajua kwenye nyoyo zetu tumebeba nini sisi. Ikiwa mtu amebeba kwenye moyo wake watu wanione, kumbuka watu wamekuona na watu watasema, ah, fulani mzuri mashallah, fulani Jumatatu na Alhamisi bwana haimpiti yeye, funga kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Bali fulani anafunga siku moja, siku moja anawacha. Watu wanakuwa wanasema, wewe kumbuka mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hisabu yako ni ile ile ya kusemwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakuna kitu. Kwa hivyo ikhlas ni kitu muhimu, kuanzia wakati wa shahada mtu aipige shahada yake kwa ikhlasi, sio upige shahada kwa watu wakuone na wewe ni miongoni mwa Waislamu. Wako Waislamu aina hiyo, wale ambao kwamba hawajali, hawaswali, hawafungi Ramadhani, Hawafanyi ibada, haumwogopi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kazini na nyumbani na njiani, haumwogopi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye anasagasaga tu. Kama ile la ilaha illa Allah ni kitambulisho, wakati atakapoambiwa tuoneshe kitambulisho anakitoa kuwa na mimi ni Muislamu naitwa Ali, na mimi ni Muislamu naitwa Suleimani, na mimi ni Muislamu, na mimi ni Muislamu, imetosha. La, huna ikhlasi na la ilaha illa Allah. Lazima kwanza ipatikane ikhlas ya la ilaha illa Allah, na ikiwa mtu ana ikhlas basi moja kwa moja atasimama muabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hakubali kumchanganya Mwenyezi Mungu na yoyote kwenye ibada zake. Watauhidu lahu, la pili ni kumpwekeshea yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ibada zake. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Huyu ndiye Muislamu wa kisawasawa. Aambiwa Mtume Muhammad aseme, qul, sema ewe Muhammad, inna salati, hakika ya sala zangu ninazoziswali mimi Muhammad, wa nusuki, na kuchinja kwangu ninavyochinja mimi Muhammad, wa mahyaya, na uhai wangu wote, wa mamati, na kufa kwangu, lillahi rabbil alamin, ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mola wa walimwengu wote. Asema Tabari, wa hadha kulluhu fil ikhlasi, na haya yote ni katika kufanya ikhlasi lillahi, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watauhidu lahu, na kumpwekesha yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tafsiru Tabari, maneno haya tunayapata kwa tafsiru Tabari, aya hii tuliisoma iko kwenye Suratul Anbiya, Suratul Anbiya aya ya 25. Mwenye kitabu aendelea mbele asema, waqala ta'ala, na anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa ila adin akhahum huda qala ya qaumi ibudu llaha ma lakum min ilahin ghayruhu. Suratul A'raf aya ya 65. Na kwa watu wa Ad, Mwenyezi Mungu asema, na kwa watu wa Ad akhahum Huda, tuliwatumia watu wa Adi ndugu yao Hud, Mtume Hud alayhi salatu wassalam. Qala, Mtume Hud akaenda kwa watu wake hawa qaumu Ad na akawaambia, ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayruhu, enyi watu wangu, enyi watu muogopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muabuduni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ma lakum min ilahin ghayruhu, hamuna mola asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hamna mola mwingine asiyekuwa yeye. Faajabu raddan alayhi biqawlihim, wakamjibu mtume wao Huda kwa maneno yao ya kikafiri wakimwambia, ajitana lina'budu Allaha wahdahu wa nadhara ma kana ya'budu abauna. Suratul A'rafi aya ya 70. Baada ya mtume Hud kuja kwa watu wa Ad na kuwaambia na kutaka kwao waje wamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wasichanganye ibada zao na asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wasiabudu masanamu, wasiabudu majini, wasiabudu yoyote, waende wamwabudu Allah Tabaraka wa Ta'ala. Lakini hawa watu walikuwa ni mijikafiri, wakamjibu Adi kwa Hudi wakimwambia, hawa watu wa Ada wakimwambia Hud alayhi salatu wassalam, ajitana lina'budu Allaha wahdahu, wewe Hudi, wewe unakuja na maneno ya sisi tumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake, wanadhara ma kana ya'budu abauna, na tuache hizi ambazo kwamba zikiabudiwa au haya masanamu yaliyekuwa yakiabudiwa na mababa zetu. Haya ndiyo maneno waliyekuwa wakimjibu mtume wao Hud.
Na hawa watu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuelezea kwenye Qur'ani, kwenye suratu Fussilat, atuelezea ni watu walikuwa wamejaa kibri kama umma wa zama zetu tulizonazo hivi. Ukisoma mara nyingine Qur'ani, ndugu katika iman, hasa ukisoma michezo na maneno mazito mazito waliokuwa nayo watu umma uliotutangulia, walivyoelezewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala visa vao, mara nyingine utapata kunao watu ambaye kwamba wafanana na hawa watu. Kuna watu leo wanafanana na maovu waliokuwa wakitenda watu waliotangulia. Mwenyezi Mungu atupa sifa za hawa watu, atuambia fa amma adun fastakbaru fil ardi, ama qaumu Ad walikuwa na kibri, walijivuna na wakajiona kwenye hii ardhi, wakajiona, bali walikuwa wakitembea kwa kibri na kujigamba, wakawa hawajali wao, hawamjali yoyote, hata Mola aliyewaumba wakawa hawamjali, mpaka wakawa wanamjibu Mtume Hud alayhi salatu wassalam, wewe wataka tumwabudu huyu Mungu wako unayetuelezea peke yake na tuache haya masanamu au ibada tulizofundishwa na mababa zetu? Ndio kila siku tunasema na tunaendelea kusema, mtu akipata haki, ndugu katika iman, ni lazima aipokee kwa mikono miwili. Usiseme mimi kabila langu, mimi watu wangu, mimi babangu, mimi shangazi yangu. Ni maneno waliyesema makafiri waliyetangulia. Kwa Muislamu haifai kusema hivi. Kioo cha Muislamu ni Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ndiye kioo chetu na ndiye tuliambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuige kutoka kwake. Ikiwa baba yake mtu alikuwa akifanya ibada isiyokuwa ibada iliyofundishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakati Muislamu atakapofunukiwa na ibada kama ile, akapata hadithi iliyokuwa sahihi kabisa, tamu kushinda asali, yataka aseme sami'tu wa ata'tu, nimesikia na nimetii, mimi niko chini ya amri ya mtume wangu sallallahu alayhi wasallam. Huyu ndiye Muislamu, huyu ndiye aliyesema la ilaha illa Allah kwa ikhlas. Lakini ikiwa utasema kwa nini wazazi wetu walikuwa hawajui, kwa nini wazazi wetu walifanya, kwa nini wazazi wetu walifanya, maneno haya Muislamu haifai aulize. Hadithi sahihi, mimi naacha, natoka huku na hama hapa nilipofundishwa kuwa sio mafundisho sahihi, ninakwenda kwenye sehemu iliyokuwa na mafundisho sahihi. Hivi ndivyo Muislamu yatakikana awe na ikhlasi kama hii. Ama ikiwa mtu atasimama kwenye msimamo wake wa mafunzo ya wazazi wake, hata kama ni mafunzo au ni mila za kijahilia, mila za kijinga, ukawa wewe ukiambiwa sema mimi siwezi ondoka, bali kuna watu leo mtu aweza kukwambia mimi babangu aishafariki, kwa hivyo mimi siwezi kuliacha hili. Ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamwadhibu babangu, basi na mimi niko na yeye, tuadhibiwe pamoja. Haya ni maneno Muislamu aweza sema. La kusikitisha ni kuwa mara nyingi huyo mzee unayemtaja aliyekufa, maskini hakujua. Alifanya yeye kuwa ni ibada, tena akafanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, akajipasua na kifua kulifanya hili kuwa ni jambo ambalo kwamba mtume alilifanya. Hakupata mwenye kumwelezea, hakupata hadithi iliyokuwa sahihi, hakupata mwenye kumtafsiria Qur'ani kuwa hili unalofanya ni makosa. Maskini ameenda mbele za haki. Wewe sasa uliyebaki, uliyepata mafundisho ya Mtume Muhammad, usimwangalie babako, fanya na uwe utamuombea babako msamaha, Mwenyezi Mungu awe ni mwenye kumsamehe huko mbele za haki. Huyo ndiye Muislamu wa kisawasawa. Ama watu wa Ad walifanya kibri, wakatakabbar, wakajivuna na wakajiona kwenye ardhi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia bighairi alhaqi, bila ya haki, wakawa wanajivuna kwa kibri, kwa batil. Waqalu, na wakisema man ashaddu minna quwwa. Subhanallah, ni nani mwenye nguvu kuliko sisi? Leo ndugu katika imani, Wallahi, wakati Muislamu anapopita kwenye hizi aya, ukiangalia ni kama wakati wa watu wa Adi umerudi. Leo kuna nchi ngapi duniani wanajigamba kuwa hakuna mwenye nguvu kama mimi, hakuna anayeniweza mimi. Watu wa Adi ni maneno walikuwa wakisema, man ashaddu minna quwwa, ni nani mwenye nguvu kuliko sisi watu wa Adi? Sisi tuna nguvu kabisa, hakuna anayetuweza hapa. Kumbe maskini walikuwa hawajui Mwenyezi Mungu anasema kuwaambia watu wa Ada, awalam yarau anna Allaha alladhi khalaqahum huwa ashaddu minhum quwwa. Subhanallah. Hawakuona wao watu wa Ad, wala hawakupata kulijua hili kuwa Allah subhanahu wa ta'ala, hakika ya Allah yule ambaye kwamba aliyewaumba, huwa ashaddu minhum quwwa, ana nguvu kuliko wao watu wa Ad. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana nguvu zake ni za kipekee. Hata sisi Waislamu baadhi zetu ambaye kwamba ni madhaifu wa imani tunaamini kuwa nchi fulani zina nguvu, hakuna mtu anayeweza. Wallahi hao mwezi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hao mwezi, na lazima hili tuliamini kuwa anna Allah alladhi khalaqahum huwa ashaddu minhum quwwa, kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana nguvu zaidi kuliko wao. Wakanu biayatina yajhadun, na walikuwa wakizikataa aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wakizikanusha aya za Allah Tabaraka wa Ta'ala. Suratu Fussilat aya ya 15. Leo hali hii utapata mpaka kuna Waislamu wanaamini kuwa nchi fulani haiwezekani, lakini tunasema tusomeni tarehe, tuwaangalieni umma uliyetangulia waliyekuwa wakijigamba kwenye ardhi na kujivuna kwenye ardhi. Mwenyezi Mungu akawaambia, mimi nina nguvu kuwaliko. Hakuna anayemweza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kila siku tunasema Mwenyezi Mungu ana askari wengi sana. Upepo peke yake waweza kumaliza nchi mzima, mvua peke yake yaweza kumaliza dunia mzima, radi moja peke yake ikiteremshwa yaweza kumaliza kuangamiza watu wote duniani. Hao wote ni askari wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wacha hizi, hata nyuki, mdudu mdogo sana, nyuki akatumiwa mtu apambane na yeye, basi hatumwezi kwa ule udhaifu tulionayo, na ambapo kwamba mtu aweza kujigamba kuwa mimi nina nguvu, ni nani mwenye nguvu kuliko mimi? Inshallah tusimameni hapa, wiki inayokuja tutaendelea kuingia aya inayofuata ya Suratul Hajji aya ya 62 insha Allahu Taala, tukiwa hai na wazima. Hakuna maswali leo. Tunamwomba Allah Tabaraka wa Taala atujalie tuwe ni wenye ikhlas kwenye hiki kalima kilikuwa kizito la ilaha illa Allah. Tuwe na ikhlasi kwenye ibada zetu, tuwe na ikhlasi kwenye mambo yetu yote tunayefanya, tuwe na ikhlas. Tunamuomba Allah Tabaraka wa Taala wakati wa kufa kwetu tufe na la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuishi kwenye hii ardhi hali tukiwa Waislamu, na wakati tunapotoka kwenye hii ardhi na kwenye dunia tutoke hali tukiwa ni wenye iman. Atujalie Allah Tabaraka wa Taala tunapoingia kwenye makabri yetu tukiulizwa maswali tuwe ni wenye kuyajibu maswali ya kaburini. Tena tumuomba Allah Tabaraka wa Taala ayapanue makabri yetu, ayatie nuru makabri yetu, ajalie makabri yetu ni majumba katika majumba ya peponi. Atufufue tuweze kuonana na mtume wetu sallallahu alayhi wasallam, na tuweze kunywa maji kwenye birika yake mtume sallallahu alayhi wasallam. Tunamuomba Allah Tabaraka wa Taala atujalie ni miongoni mwa ahlu tauhida. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين.